Sifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na ushirika wetu Radio Mbiu, sauti ya faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu leo. Leo tarehe 22 ya mwezi wa 6, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Paulino wa Nola, Askofu. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Paulino alizaliwa Bodro mwaka 353. Wazee wake walikuwa watu wa ukoo bora. Baba yake alikuwa gavana wa Galila, Ufaransa. Shuleni Paulino alijifunza maarifa yote, hasa usemaji na kutunga mashairi. Kaisari Valentiniano alimweka kwanza kama mtawa wa Roma na baadaye akawa liwali. Alipopata umri wa kutosha, alimuoa binti moja Mhispania jina lake Terasia, aliyemfundisha Paulino dini ya Kikristo. Katika safari zake alijaliwa kuonana na Mtakatifu Ambrosi wa Milano na Mtakatifu Agustino wa Hippo. Hata mwisho alitaka abatizwe alipokuwa na umri wa miaka 37. Walikwenda kukaa Hispania na huko Terasia alimzalia Paulino mtoto, lakini siku 8 kisha kuzaliwa mtoto alikufa. Basi tangu siku ile Paulino alitambua kwamba vitu vyote vya duniani hapa ni upuuzi mtupu. Alianza kuuza mali yake na kuigawa kwa maskini. Aliwakomboa watumwa wengi na aliwaweka huru wafungwa. Watu wa Barcelona, Hispania walimheshimu sana, wakataka apate upadri. Kisha kupewa upadri baadaye mwaka 393 alienda zake kukaa katika monasteri ya Nola nchini Italia, na mke wake Tarasia akampikia chakula. Mwisho watu wa Nola walitaka afanywe kuwa askofu wao. Wakati huo askari wa kabila la Wavandali waliishambulia Italia na kuutwaa mji wa Nola. Hata waliwauza watu waliotekwa vitani kama watumwa. Katika mateka hao palikuwa na mvulana ambaye alikuwa mwana wa pekee wa mwanamke maskini. Mama huyo alitaka kufa kwa sababu ya uchungu, akimkimbilia Mtakatifu Paulino akimwomba amkomboe mwanaye. Mtakatifu Paulino alikuwa amekwisha gawa mali zake zote, hakuweza kutoa gharama ya ukombozi. Lakini alimwambia mwanamke, sina fedha ya kumkombolea mtoto wako, lakini mimi mwenyewe nitajiingiza utumwani badala ya mtoto wako. Alifanya kama alivyosema. Alienda akaingia utumwani kwa mke wa Alariki, mfalme wa kabila la Wavandali, akapewa kazi ya kulima bustani yake. Alariki alipopata habari kuwa mtumwa huyo ni Askofu Paulino, alimpa uhuru yeye na watumwa wote wa Nola. Huko Nola, Askofu Paulino alieneza ibada kwa heshima Mtakatifu Felisi wa Nola. Aliwasaidia mahujaji na watu wote waliokuwa na taabu nyakati hizo. Alitunga mashairi mengi yenye mafundisho na hekima nyingi. Alikufa mwaka 431.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti Kikristo nyumbani mwako, na ushirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Paulino wa Nola, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunatekeni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye mweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Paulino wa Nola, Askofu, utuombee. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.